Yesu asifiwe. Nataka tuone mtu mwingine mmoja in the book of First Samuel chapter 16. First Samuel chapter 16 verse number 11. Wakati ambapo tunaenda kuomba, maana nataka nikakuombee siku ya leo. The book of First Samuel chapter 15. Verse 15, 15 verse 1. 15 verse number 11. 15 verse number 11 inasema.
Biblia inasema ya kwamba najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme.
Fuka, songa hapo mbele. 16 verse number 11. 16 kuwa 16.
Kifungu cha 16 mstari ni wa 11. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete,
Tuma watu wamlete.
kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza.
Umbo lake lilikuwa la kupendeza.
Bwana akasema, ondoka, umtie mafuta, maana huyu ndiye.
Akasemaje? Ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye.
Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Asante. Mwĩa Yesu nataĩwe. Basi huyu ni mzee anaitwa Yese. Katika mahesabu yake ako na watoto wafuatao nane. Lakini kuna mmoja ambaye hayuko katika mahesabu. Mwĩa Yesu nataĩwe. Ite mũndũ ũmwe onaku saa ingĩ ũkauma masabuni. Bwana Yesu asifiwe. Kama hawa ni watoto wa mzee mmoja, na anajua kuna kiongozi amekuja kuchaguliwa, lakini kuna mtoto mmoja ambaye hayuko kwa mahesabu. Kwa mahesabu. Kumbe saa ingine hata wachawi watajaribu wakutoa kwa mahesabu, sema washindwe. Hata waganga watajaribu, kwa sababu anapotumana anamwambia Saul, anamwambia Samuel aende katika nyumba ya Yese na akamwagilia mafuta mmoja wao amchague kuwa mfalme. Biblia inasema Yese aliambiwa aite watoto wake, lakini wakiwa nane anaita saba. Anaita saba. Wĩmbĩa kĩndũ kyo no mũthĩ ve nĩkĩiendea. Leo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wao ameambiwa aita wote, yeye anaita saba. Jamaa wakaitwa. Kina Eliabu walikuwa maaskari, walikuwa pale watu wazuri, walikuwa watu wahitajika, lakini kwa sababu huyu mmoja anafunga kondoo, sasa huyo hana maana, kwa sababu kazi yake ni kuchunga kondoo. Maana Biblia inasema Samueli alikuwa amepatiwa kazi na Mungu. Anaambiwa unapoenda kwa Samueli, kwa huyu mtu anaitwa Jese, enda unitilie mtu mmoja mafuta pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikawa katika mawazo ya Jese, kijana hayuko katika mahesabu. Mwĩa Yesu nataka wĩkala vandi ungu wa sua mbwa awezi andu makauvangia syĩndũ itekuelea.
Amen.
Mwĩa Yesu nataka. Lakini hata wakipanga kuwa katika mahesabu ya nani? Ya Mungu. Maana kwa mahesabu ya Yese yeye hayuko pale. Bwana Yesu asifiwe. Pe andũ ona ao no mũnthĩ ta anana ũkethĩa moka nĩkala mũkatheka, mũkatheka, mũka, lakini aumaaloka vau oo. Story itenzia. Mwĩa Yesu nataĩwe. Story ĩyĩkata inabadilika. Kwa sababu gani? Hayuko katika mahesabu. Mũndũ ũsu wona tokwaka yaisye no kwaka, lakini nĩtũmwona, ĩtwona akasema washindwe kwa jina la Yesu. So watu watapanga yao, watu watapanga kila kitu. Kwa hivyo reason ya kupanga, ya kutafuta Mungu, the reason to seek God katika zile pointi zetu ni kwa sababu unapotafuta Mungu, ona andũ mae mokwikia masabu nĩ mo Yeova akakwikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunatafuta Mungu ndio watu wakikuondoa katika kalenda, Naye Mungu anakuweka. Bwana Yesu asifiwe. So hivyo watu wote wakapitishwa kwa mafuta, anawekea wa kwanza, anaweka wa pili, lakini mafuta inafanya nini? Inakataa kutoka. Jamaa ya soko tena sia kusio tena wetie ba hazi wetie, lakini waika mwako holile. Bwana Yesu asifiwe. Guza mtu mwambie, hata watu wakikukataa Mungu atakukumbuka. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Na saa ingine wanga nakwambia hata ndawa sio kuchukia watu. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Lakini kuwa katika mpango wa Mungu. Gusa mwambie Mungu, ambia mtu kuwa katika mpango wa Mungu. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Kwa sababu unapokuwa katika mpango wa Mungu, Mungu atakukumbuka. Ni watu wangapi waliosaidiwa na wakasahau mahali ambako wametoka? Mwĩai Yesũ nataĩwe. Ni watu wangapi hata katika hii kanisa wanga wanakuja kwa mfano, unakuta kwamba wanaona miujiza ya Mungu, lakini mtu anaenda kule na anasahau. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Na unakutana wengine kule hata wakiongea vibaya kuhusu kanisa, lakini haikuangi na shida. Nataĩwe Yesũ. Cha muhimu kaa katika mpango wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nũndũ weteela andũ makwĩkĩe kalendani ko ũketeela ngawe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utakula nao vizuri katika sahani moja, lakini maumaaluka mayasya mwana wene kanĩndĩthĩie mwayo ndo nĩwĩsĩ kũndĩa lĩu. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Na mwĩtava ulikuwa unachota kijiko na yeye anachota chake. Si ni kweli? Mnaenda one is to one. Hiyo ratio ya one is to one. Lakini akitoka kwako, anasema fulani niliona ya kwamba anakulanga haraka. Anakulanga haraka. Hii pia side kila wiki naangalia leo wiki. Nũndũ aisa mĩtũkĩ. Yaani mapenzi ya watu nĩ wawazi wana wewe, wana wewe. Wanone mtu enda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tulipokuwa katika sherehe kule, nilikwambia kijana alienda akasema kwamba alipoletewa chakula na mzee wakiwa wamewekewa nyama, nilikwambia kijana alisema ya kwamba mwambĩkĩanĩsya lĩu na mzee na wĩsĩ mzee osaa tũkũlũ twĩana. Sasa kijana anaambia mzee, kwa sababu raha yake ni mzee asikule. Mzee akasikia ile maneno ambayo kijana alisema. Mzee akachukua vikuru vingapi? Pisi mbili. Na akasema mambo ya nyama yeye hafanyangi. Hakulangi. Kwa sababu kijana alikuwa ashafanya mahesabu na akamaliza. Kwa hivyo watu hawatakupangia mambo mazuri. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Guza mtu umwambie na ni ukweli. Nataĩwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanga unaenda unafanya deal na wao na wanakugeuka? Ni wangapi? Ni wangapi wanga unaenda unasaidia hata wale ambao ni watoto wako na saa ingine wanakukana? Mwĩai Yesũ nataĩwe. Ni wangapi ambapo wanga unaenda hata mtu unamkopesha pesa na ikumbea? Mwĩai Yesũ nataĩwe. Watakosa kukulipa kwa sababu gani? Wewe hauko katika kalenda yao, unapata kuwa katika kalenda ya nani? Ya Mungu. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Si ni watu walienda wakazingatia mtu anaitwa Danieli. Jamaa anarushwa kwa simba. Baada ya kurushwa kwa simba, maana alikuwa katika mpango wa Mungu, ile simba wakakuwa rafiki yake. Nataĩwe Yesũ. Simba hawakumkula. Kwa sababu gani? Alikuwa katika mpango wa nani? Wa Mungu. Ndio Biblia inasema kwamba Daudi, Jese akaulizwa, kwa nini aseme hivyo na alikuwa ameambiwa tayari, "Leta watoto wako wote." Anaulizwa in the book of, hiyo ni number 11. So he asked Jesse, "Are these all your sons you," so he asked Jesse, "Are these all the sons you have?" But still the youngest, Jesse answered, "He is tending the sheep." Samuel said, "Send for him. We will not sit down until he arrives." Mwĩai Yesũ nataĩwe. Asya tũyĩkala nthĩ mpaka ekata. Mpaka oka. Kajamaa kakakuja. Kajamaa kamesahaulika. Wacha nikuambie, hata watu wakikusahau, Mungu atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakuache, watu wakuongelelee, watu waone haufai, lakini kuwa katika mpango wa nani? Wa Mungu. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Kana ndwaĩ ũkethĩa, na najua hiyo ni kitu huwanga mnafanya. Saa ingine unaenda kuambia, unajua nini, fulani anafanya kitu fulani. Wewe hii na kuko umwe. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Wewe kwa jao. Hii Biblia inasema kwamba wakati wa Nehemia, watu walienda kujenga ukuta. Na walipoenda kujenga ukuta, Kina Sanibalati na Tobia walipopata ile ujumbe, wakasema kwamba kile kitu wanaofanya, hata mbweha ikikanyanga katika ule ukuta, utaenda chini. Mwĩai Yesu nataĩwe. Kwa sababu gani? Mipango yao ni kusambaratisha mipango ya watu wa Mungu. Sema washindwe. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini chako ni kitu kimoja. Kaa katika mpango wa nani? Mungu. Tafuta Mungu kwa wakati unaofaa na usiofaa. Halo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Autokaanangĩla ĩ, mahali ambapo unafika mahali unaanza kusahau Mungu. Nũndũ ũla vinya wambĩĩaa ĩkata, unaanza kufifia, unaanza kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So, katika hali ya kukaa na nguvu za Mungu, ndio hata watu wakikupangia, ile nguvu za Mungu itakubeba. Kwa Yesu nataĩwe. Wakati unahisi wewe ni mnyonge, wakati unahisi udhaifu, nguvu za Mungu zitakushikilia pale. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio inasema kwamba watu walienda wakasingizia mtu anaitwa Yusufu. Lakini alipoenda jela akaokoa watu wengine. Lakini wakaenda kule wakamsahau. So watu watakusahau. Mwĩai Yesu nataĩwe. Hii kitu ya watu kusahau haijaanza leo. Ngite mũndũ ũmwe andũ kũlwa mainambĩĩa nako. Gusa huyo mwingine umwambie watu kusahaulika haijaanza na wewe. Ilianza kitambo. Tata Yesu. Koma na mũndũ ũtonya ũkoma na ikuangi ni aibu, ikuangi ni ajabu ya kwamba unakuta mtu alikuwa anajua, anapenda Mungu. Unakutana na yeye at the end of the day ambaye mwingine angekuja hapa asimulie, wewe aine sithi ya kanisa ũsu ndĩ Ngai. Tata Yesu. Ya mtu anaweza kuwa anakaa miaka yote, anakuja, anasimulia, ameona Mungu akifanya maajabu, na at the end of the day, yu akuende ya kanisa ũsu ndĩ chao. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huyu, kile wanganga wanafanya, anakuanga ameachwa na nani? Na Mungu. Nũndũ wona mũndũ atiwa Ngai ũsu wa mateso, anajazwa na nini? Na maneno mengi. Lakini ukiwa wakati uko na Mungu, unakuwa na neno. Amen. Kwa hivyo afadhali ukakaa katika uwepo wa Mungu. Tembea na Mungu. Kaa na Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akasahaulika. Lakini aliposahaulika, manufaa alikuwa katika mpango wa nani? Wa Mungu. Sasa Mungu akamkumbuka akiwa jela. Alipomkumbuka kutoka jela, ndio mfalme aliota. Na ikatengemea ndio mfalme aote. Wewe uko katika mpango wa Mungu na wewe. Kawe Yesu. Na ũkamanya ata kana ndwĩ mũvangonĩ wa Ngai? Au utajua. Amen. Tata Yesu.
Amen.
Ndisa, Yesu ona vaa kanisani ũkethĩa, kwa mfano, mtu akifika mahali ukuta ya kwamba ameacha kanisa, anaanzanga, anakuja hii Sunday, anavuka moja, anakuja hiyo ingine. Tata Yesu. Anafika mahali, anavuka mbili, anakuja moja, anavuka zingine mbili, mbili. Jua huyu ameanza kutoka polepole. Ameanza kutoka katika ile mpango wa Mungu. Mwĩai Yesu nataĩwe. Na the more anaanza kutoka, no mapepo, ile nafasi ya Mungu, mapepo inaanza kujazana wapi? Hapo. Ũkomana mũndũ ũkethĩa ũkasaanĩw'a. Ĩnenga nĩ mbona twaua hawa ivoya kĩthyomo kyu kyaendie va? Tata Yesu. Kwa sababu unasikia Biblia yasya tũkamamanya moseo moo. Amen. Unafika mkuta kwamba ungekuta, usikie, ukute ya kwamba unasikia yule mtu, ile maneno anaongea, uelewe ya kwamba enyewe huyu Roho wa Mungu alimwacha. Tata Yesu. Nũndũ aumie mũvangonĩ wa Ngai. Si Mungu atusaidie. Si Mungu atuokoe. Si Mungu atupatie nguvu. Ndio wakati unaofaa na usiofaa, tukae katika mpango wa Mungu.